Kwa siku ya leo kwenye kipindi hiki cha Kapu Letu, kwenye kipengele cha afya, tuko na mgeni hapa ndani ambapo tunakwenda kutizama kuhusiana na ugonjwa wa Mpox ama homa ya nyani wanasema hivyo. Utakwenda kufahamu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu, ni ugonjwa wa aina gani, lakini pia dalili zake ni zipi na unatokana na nini, matibabu yake pia yakoje na athari zake. Kwa hivyo karibu sana uweze kuungana pamoja nasi hadi pale tamati, ambapo kwa siku ya leo tuko na mgeni hapa ndani, tuko na Dr. Yusuph Steven Wambura. Huyu ni mganga mkuu kutoka halmashauri ya mji wa Bunda kwa niaba ya mganga mkuu mkoa wa Mara. Yuko hapa kwenye studio za Radio Mazingira FM kuweza kukufahamisha mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa mlipuko, ugonjwa wa Mpox. Daktari, karibu sana. Tukianza tu moja kwa moja hapo, pengine tuweze kufahamu kwanza kuhusiana na ugonjwa huu wa Mpox ama homa ya nyani, ni ugonjwa wa aina gani?
Asante sana mwandishi wa habari. Kama ulivyokwisha kunitambulisha, ni kweli mimi naitwa Dr. Yusuph Steven Wambura, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bunda. Lakini hapa mwandishi wa habari nipo kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa wa Mara, Dr. Zablon Masatu. Kama ambavyo umekwisha kuuliza swali kwamba ugonjwa huu wa Mpox ni ugonjwa wa aina gani. Kwanza kabla sijasema ni ugonjwa wa aina gani, taifa kama taifa limekwisha kutambulisha kwamba ugonjwa huu umeshaingia kwenye nchi yetu. Kwa sisi kama mkoa wa Mara tunatakiwa tuwe na tahadhari za kuchukua juu ya ugonjwa huu wa Mpox. Na ugonjwa huu wa Mpox ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi. Virusi hivi vinatoka kwenye wanyama, hasa wanyama hawa porini. Na virusi hivi vinaitwa monkeypox. Na monkeypox inasababisha Mpox, ugonjwa ambao ni wa mlipuko tuseme, na ni ugonjwa hatari kidogo ambao unaweza ukaleta madhara makubwa kwa sisi binadamu. Kwa hiyo tunaposema Mpox ni kwamba ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanayoweza kuwapata wanyama wenyewe, lakini pia unawapata binadamu. Kwa namna gani sasa, mwandishi wa habari? Kwamba wanyama wenyewe wanaweza wakaambukizana, kwamba kutoka kwa mnyama kwenda kwa mnyama, lakini sisi binadamu tunaupata kutoka kwa wanyama, na sisi pia tunaweza tukaambukizana sasa binadamu kwa binadamu, kulingana na jinsi ambavyo nitakuwa nimekwisha kueleza kwamba unaambukizwa kwa namna gani. Hilo ndilo naweza nikalisema kwamba ugonjwa huu wa Mpox ni ugonjwa wa namna gani. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi ambao wanaitwa monkeypox. Lakini unasababishwaje sasa?
Ndio.
Tumekwisha kusema kwamba wanyama kwa wanyama wanaweza wakapata ugonjwa huu, na ndio maana unaenea hasa wanyama watatu wakubwa. Mnyama wa kwanza ni nyani. Na monkeypox, virusi hivi kwa wingi viko kwenye nyani. Lakini mnyama mwingine ni ngedere. Ngedere na wao wanakuwa ni wanyama ambao wanakuwa na virusi hivi na wanyama wengine wa porini. Lakini jinsi ambavyo ugonjwa huu sasa unaenezwa, ambacho sasa tunataka wananchi wetu wajue, hasa wa mkoa wa Mara, jinsi ugonjwa wa Mpox unavyoambukizwa. Ugonjwa huu unaweza kuambukizwa kwa kugusa mizoga hasa ya hawa wanyama. Unakuta mnyama amekufa porini, hujui amekufa kwa njia gani, labda ameuawa au alikuwa na ugonjwa huu naye akafa. Basi sisi binadamu tunagusa mnyama huyu kwa kumshika au kwa kwenda kutumia kama kitoweo. Hawa nyani, tumbili na swala wa msituni ndio wengi wana shida hii. Lakini pia ugonjwa huu unaweza ukaambukizwa kwa kugusana na mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Mpox. Aidha mnasalimiana kwa kushikana mikono, mnakumbatiana, au umemgusa akiwa na jasho, ametoka jasho, ukamgusa, au utaupata ugonjwa huu wewe ambaye hauna ugonjwa huo. Lakini kusalimiana kwa kukumbatiana kama ambavyo nimekwisha kusema, mkikumbatiana, kubusiana na kushikana mikono na mtu mwenye maambukizi ya Mpox utapata ugonjwa huu. Lakini kingine ni kugusa majimaji ya mwili wa mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huu au matandiko. Tunasema labda umesafiri, umeenda umelala gesti, zile shuka zijaandaliwa vizuri, au nyumbani kwako Umepokea mgeni ambaye amesafiri kutoka mikoa ya mbali au mwenye dalili zozote za ugonjwa huo, amelala lakini shuka ile ikatumiwa na mtu mwingine ambaye hana ugonjwa huo, na yule bwana akawa ameacha, yule mtu akawa ameacha pale labda jasho na maji maji ya aina yoyote, na mtu mwingine akagusa yale matandiko, atapata ugonjwa huo. Lakini pia kugusa na vyombo, kutumia vyombo ambavyo havijasafishwa vizuri. Kwa hiyo ugonjwa huu unasambazwa kwa namna ni kugusana. Ni kugusana, ni ugonjwa ambao unahama kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwa mtu mwingine kwa kugusana. Watu wengine wasije wakawa wanasema kwamba ni njia ya upepo, hapana. Au ni kuna mdudu anang'ata, hapana. Huu ugonjwa ni wa maambukizi kwa kugusana kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu. Hilo ndilo naweza nikalisema, mwandishi wa habari.
Eleza vizuri kwamba ni ugonjwa wa aina gani, lakini na sababu ambazo zinaweza zikasababisha mtu kupata ugonjwa huu. Je, ni dalili gani ambazo zinaweza zikaashiria na kuonesha kwamba mtu ana ugonjwa wa Mpox?
Dalili za ugonjwa huu ni moja kabisa ambayo ni peculiar kabisa, ambayo inaonyesha kwamba huu ugonjwa sasa anaweza akawa muhisiwa. Kwa sababu tunaweza tukasema ni mgonjwa, usiseme ni mgonjwa kabla hajapimwa. Tunapopima tunapata ushahidi kwamba kweli huu ni ugonjwa baada ya maabara kusema kweli huyu ni mgonjwa wa Mpox. Lakini tunapoona dalili hizi sasa ni muhisiwa. Na niseme hili wananchi wasije wakasema tu akamwona mtu labda ana upele au vizuri ana upele au ana matete kuanga, wakaanza kukimbia wanasema kwamba Mpox hii tayari, Mpox. Hapana. Mpox lazima tu confirm kwamba kwenye maabara huyu amepimwa, ni kweli ana dalili hizi za maupele mwilini, usoni, mikononi, kila sehemu. Na tukabaini kwamba ni kweli virusi vya nini vya Mpox vimeonekana. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima mgonjwa awe na maupele, malengelenge mengi mwilini, usoni, kichwani na mwili wote na mikono. Lakini pia dalili nyingine anakuwa na vidonda kwenye mwili, hasa mikononi na miguuni. Anakuwa na kifuani na usoni pia, na sehemu zingine za mwili. Lakini pia huyo mgonjwa lazima awe na homa. Homa hii sasa mwingine anaweza akasema tunaitoaje sasa hii homa na malaria? Si ndio? Homa lazima inafuatana na malengelenge haya tunayosema. Kwa mgonjwa wa malaria hawezi akawa na malengelenge, au mgonjwa wa pneumonia hawezi akawa na malengelenge. Kwa lazima tuwe na malengelenge au haya vidonda kwenye mikono, kwenye miguu, kifuani. Anakuwa na homa kali ambayo inaweza ikazidi centigrade 38 kuelekea 40. Ndio maana tunasema homa kali. Lakini pia lazima awe na vidonda vya koo. Anahisi hata kumeza inakuwa ni shida. Lazima awe na vidonda kwenye koo. Kwa hiyo hiyo inaweza kusababisha ikaleta kwamba mtu anaweza kusema mbona sasa nina dalili ambayo inaweza ikaleta changamoto. Lakini lazima awe na maumivu ya kichwa. Kuna aina fulani ambayo wengi wanasema migraine, yani kipanda uso. Lazima awe na maumivu makali ya kichwa. Maumivu makali ya nini? Ya kichwa. Na maumivu ya mgongo. Hasa tunaposema mgongo ni maumivu ya misuli. Mgongo na misuli mingi. Kwa hiyo ni lazima tuwe na maumivu kwenye misuli. Na maumivu ya misuli pia ya miguu, mikono, wapi, mwili wote unakuwa na maumivu ambayo unahisi kama umebondwa bondwa hivi. Kwa hiyo lazima uwe na maumivu makali. Lakini pia anakuwa na uchovu wa mwili. Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba unapokuwa na maumivu kwenye misuli, mwili unakuwa sasa unashindwa kufanya kazi zake vizuri, kwa sababu hata ukiinua tu mkono unahisi kama kuna nini, kuna maumivu. Na ukiwa na maumivu huwezi uka satisfy kazi za mwili, Mwili hauwezi ukafanya kazi unavyotakiwa. Lakini anakuwa na kuvimba kwa mitoki ya mwili. Mitoki ya mwili na tunaifahamu, Mitoki ya mwili sana sana inakuwa kwenye kwapa na mapajani pembeni kwa juu hapa. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo mgonjwa akionekana anazo lazima afike kwenye sehemu za kutolea huduma za afya ili aweze kuchukuliwa sampuli, sampuli iandaliwe, ipelekwe mkoani na maabara itoe majibu kwamba huyu mgonjwa kweli sasa ni mgonjwa wa Mpox.
Ya, daktari umeeleza hapo dalili tofauti tofauti. Pengine tufahamu kidogo dalili hizi zinaambatana, yani lazima aone hizo zote dalili au kuna dalili moja au mbili ambazo zikitokea tayari mnaweza mkahisi kwamba huyu ana ugonjwa huu wa Mpox.
Jambo la kwanza ni malengelenge. Sasa hizo dalili zingine atakuanza kukuuliza, je, unajisikiaje mwili? Mwili una maumivu? Je, unakosa nguvu? Je, una vidonda kwenye koo? Kwa sababu kwenye koo huwezi ukaona vidonda. Lazima mgonjwa mwenyewe atashtakia kwamba kwenye koo nasikia kumeza kuna changamoto. Kwa hiyo hizo dalili zinaambatana, lakini dalili kubwa ni malengelenge yanayotokea usoni, yanatokea mwilini, yanatokea wapi, na vidonda kwenye mikono na miguu.
Umezungumza kuhusiana na kuchukuliwa sampuli ili kwenda maabara. Ni kwa muda gani majibu yanaweza yakarudi? Na wakati huo mkisubiri yale majibu, yule ambaye ni mhisiwa anakuwa anapata huduma gani?
Asante sana. Na niseme mkoa wa Mara tumejipanga kwa halmashauri zote 9. Kwa hiyo halmashauri zote tumekwisha kuzipa maelekezo na zimeandaa karantini. Kwa hiyo mgonjwa muhisiwa lazima atawekwa kwanza mahali ambapo atajitenga na watu wengine. Hilo ni jambo la kwanza. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo tunalifanya. Kabla hatujachukua sampuli, hatujafanya chochote, lazima muhisiwa awekwe mahali ambapo ametengwa na watu wengine. Kwa hiyo ndio tunafika sasa tunaanza kufanya utaratibu. Wakati tunaendelea kumtibu kwa dawa ambazo zimewekwa, lakini pia tunachukua sasa sampuli kwenda kuhakikisha kwamba ni Mpox. Kwa hiyo kwa muda naweza nikasema ni kuanzia siku 3 mpaka siku 5 tunapata majibu ya mgonjwa na tunafanya matibabu.
Sawa, mwanzoni ulizungumza wakati unaeleza kwenye dalili kuhusiana na swala la tetekuwanga kwamba jamii isifananishe na tetekuwanga. Unawezaje kutofautisha haya malengelenge ya Mpox na ya tetekuwanga?
Malengelenge ya Mpox, mwandishi wa habari, ni makubwa na tumesema anakuwa na vidonda. Matetekuwanga hayawi na vidonda yanapoanza. Na matetekuwanga hayawi mwili mzima kwa ghafla kwa mara moja. Hii Mpox ni kwamba malengelenge yanakuwa yanatokea moja kwenye mkono, mawili mguuni, wapi usoni kwa wakati mmoja. Na watoto wanaweza wakapata shida hii, wanaweza wakafananisha labda na ugonjwa wa measles, kwa mtoto anakuja na viupele vingi vingi usoni, unaweza ukafananisha. Au mwingine anaweza akapata allergy ya kitu fulani, ukasema kwamba labda haya malengelenge ni ya nini?
Ndio.
Ni ya Mpox. Lakini Mpox malengelenge yake yanakuwa ni mengi kwanza, alafu anakuwa na vidonda kwenye mikono, anakuwa na vidonda kwenye miguu, anakuwa na vidonda kifuani na sehemu zingine.
Sawa, msikilizaji, bado tuko pamoja kwenye kipengele hiki cha afya ndani ya kipindi cha Kapu Letu, na kama ambavyo tumekwambia tunatizama kuhusiana na ugonjwa wa Mpox ama homa ya nyani, ambapo tuko na Dr. Yusuph Steven Wambura. Huyu ni mganga mkuu kutoka halmashauri ya mji wa Bunda, yuko hapa kwa niaba ya mganga mkuu mkoa wa Mara, na ameweza kueleza Mpox ni ugonjwa wa aina gani, unatokana na nini, lakini pia dalili za ugonjwa huu ni zipi. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukawa umefahamu kutofautisha kati ya ugonjwa huu na ugonjwa ambao ulikuwa ukihisiwa sana unafanana wa tetekuwanga, kumbe ni tofauti. Lakini daktari, tukiendelea hapo tuweze kufahamu ni madhara gani sasa ambayo yanaweza yakatokea mtu akipata ugonjwa huu.
Madhara ya kwanza ni kwamba asipotibiwa na sana sana hapa tunatibu dalili, tunatibu homa, tunatibu maumivu, kwa sababu virus hawana dawa. Kwamba tunaweza tukasema tumepata dawa ya Mpox leo Bunda au mkoa Mara, haiwezekani. Ni tunatibu zile dalili, tunatibu homa, lazima tumtibu mgonjwa homa, tuishushe homa isije kaleta madhara, na tunatibu maumivu na hiyo mitoki tunatibu, tunampa antibiotiki, tunampa dawa za maumivu. Madhara makubwa ni kwamba mgonjwa huyu asipotibiwa kwa haraka na hizi dalili zikakomeshwa, madhara makubwa huwa ni mgonjwa kupoteza maisha. Hilo ndilo la kwanza. Lakini la pili ni mgonjwa kukosa ule uhuru wa kuwa binadamu ambaye una afya njema.
Ndio.
Hayo ndio naweza nikasema ni madhara makubwa. Madhara mengine madogo ya kuwa na alama za yale malengelenge baadaye yatakuisha. Yatakuisha.
Kwa hiyo hayo ndio madhara makubwa ambayo naweza nikasema kwamba mgonjwa anaweza akawa nayo.
Sawa.
Kwenye hili tatizo ama ugonjwa huu ni kina nani hasa ama ni kundi gani ambalo liko hatarini zaidi?
Labda niseme kwa namna ambayo Mpox inaweza ikawa ni makundi ambayo yanaweza akawa ni hatarishi ni kwanza, moja ni watoa huduma, maana wao wanawasiliana au wako karibu sana na hawa wagonjwa wahisiwa. Hilo ni kundi namba moja. Lakini kundi namba mbili ni wale watu wanaofanya kazi kwa pamoja machimboni, wale watu ambao wako wengi, population ni kubwa sana kwa eneo moja na hawazingatii taratibu za afya. Lakini pia na wale wanaosafiri safiri sana, yale makundi ya watu wanao move, leo yuko Dodoma, leo yuko Kongo, leo yuko Kahama, yuko Dar es Salaam, yuko Tanga. Ni rahisi sana kukutana na ugonjwa huu kwa sababu unahamahama. Lakini wewe uko tuseme tu, let's say tuseme uko Serengeti. Serengeti tu kule ndani ndani kule. Hujasafiri, hakuna mgeni umempokea kutoka labda Dodoma, kutoka labda Kagera, kutoka wapi. Ni mara chache kugusana na kukutana na ugonjwa huu. Labda wewe upate ugonjwa huu kwa kugusa mzoga wa mnyama. Kwa hiyo makundi hayo ndio ambayo yanakuwa yana riski, hasa yale makundi ya wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwa pamoja na sehemu kubwa wanagusana na wagonjwa hawa.
Sawa, daktari, umezungumzia hapo kwamba kwenye sehemu kama hizo za migodi na maeneo yenye mkusanyiko wa watu au mwingiliano wa watu na watu kusafiri, inaweza ikawa ni watu wenye wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata ugonjwa huu wa Mpox. Ukiangalia mkoa wa Mara pia kuna migodi, lakini pia kuna mipaka ambayo inaingia nchi jirani. Pengine hali ikoje mpaka sasa hivi toka taarifa imetolewa ya mlipuko wa ugonjwa huu kuingia nchini?
Kwa mkoa wa Mara bado tuko salama. Tuko salama kwa kiasi chake. Na kweli tuna mipaka na Bunda mkoa wa wilaya Bunda, wilaya Tarime ndizo wilaya ambazo pia na wilaya ya Musoma vijijini, Musoma DC halmashauri ni sehemu ambazo tunaweza tukapokea wageni kwa wingi.
Ndio.
Tukumbuke mkoa wetu wa Mara unapokea magari kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Bukoba, kutoka wapi Dodoma, kutoka Dar, kutoka wapi, lakini pia na nchi jirani ya Kenya tunapokea wageni.
Ndio.
Kwa sasa bado hatujapata changamoto kubwa kwa mkoa wetu wa Mara, na kwa namna hiyo sasa ndio maana nilitangulia kusema halmashauri zetu zote 9 za mkoa wa Mara zimejipanga na zinaendelea kutoa elimu. Kule mipakani kuna timu ipo inafanya kazi na inaendelea kuskrini na kuangalia watu ambao wanaweza wakawa wameingia wageni kutoka nchi jirani wakafika kwetu, lakini hatujapata mambo kama hayo.
Sawa, tunakushukuru daktari kwa kuendelea kutoa elimu hii, lakini bado tunahitaji tufahamu pia labda kwa mkoa wa Mara kuna hatua gani za kinga ambazo zinaweza kuchukuliwa ili kudhibiti ugonjwa huu wa Mpox.
Asante sana. Hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa, moja, haya sasa ni maelekezo ambayo mkuu wa mkoa amekwisha kuyatoa. Mkuu wa mkoa ametoa maelekezo kwenye halmashauri zetu zote 9 kwamba lazima hawa hasa waganga wakuu wa halmashauri za mji na zile za wilaya wafanye ufuatiliaji wa haraka, wafanye ufuatiliaji na waunde timu ambazo zinafuatilia hasa wahisiwa kwa pamoja. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Mara tumejipanga na tunafanya ufuatiliaji huo hasa kwenye vituo vyetu vinavyotoa huduma kama ambavyo mlitangulia kusema nyinyi wenyewe kwamba kwenye mipaka na hata kwenye stendi zetu za mabasi tupo, kuna timu zipo zinazunguka na zinaendelea kutoa nini? Kutoa elimu. Kwa hiyo ugonjwa huu labda niseme ni kwamba kikubwa ni kutoa elimu kwa wananchi. Ni ugonjwa ambao tumejipanga, kuna dawa zipo za kuweza kutibu kama nilivyokwisha kusema, maumivu, hiyo misuli kuuma, mwili kuuma, hizo homa, dawa zipo na zipo kwenye kila halmashauri na karantini imekwisha kujipanga, ina karantini Na ikitokea muhisiwa basi tutaweza kumsaidia.
Pengine tukamilishe tuna wito wako sasa kwa jamii na wasikilizaji ambao wanakusikiliza.
Wito wangu wananchi wa mkoa wa Mara ni waombe kwamba wasiwe na taharuki, waendelee kufanya shughuli zao vizuri kabisa, na serikali ipo imejipanga kuwapatia, kuwasimamia na kuwapa maelekezo. Lakini pia ni kwamba wananchi wafate taratibu zote wanazopewa na watoa huduma, taratibu zote wanazopewa na watoa huduma ili waweze kujikinga na ugonjwa huu. Wasiogope, wawe huru, wafanye shughuli zao vizuri, lakini wafate taratibu. Kwa namna gani sasa? Mara nyingi tunasalimiana kwa mikono. Hii desturi sasa ipungue au iweze kuisha kwa muda huu ambao tuna magonjwa haya ya mlipuko. Lakini pia vituo vyetu vya kutolea huduma, kwenye mastendi yetu ya mabasi, masoko yote. Sasa haya ni maelekezo kwamba waganga wakuu wote wa halmashauri za mkoa Mara, hayo maeneo yote ambayo kuna mkusanyiko wa watu waweke namna ya kunawa mikono. Anapoingia na kutoka ahakikishe mtu anapoingia hapo amenawa mikono yake. Kwa hiyo hayo ni maelekezo tu ya ofisi ya mganga mkuu, lakini pia tuendelee kufata na kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na watoa huduma. Lakini pia tuendelee kutoa taarifa kwa viongozi. Ni waombe sana viongozi wa serikali za mitaa, vitongoji, vijiji mpaka kwenye kata na wilaya. Pia tupeane taarifa tunapoona muhisiwa hajafika labda eneo la kutolea huduma kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye hospitali zetu, lakini pia na hata hospitali za private na maduka ya dawa. Nikemee hili kwamba wanapokuwa wameona wagonjwa kama hao wasikae nao kwenye maduka ya dawa. Hao wanaofanya biashara ya maduka ya dawa watoe taarifa kwa viongozi na watu hawa waweze au mtu huyu aweze kuwa amechukuliwa na kuwekwa mahali ambapo ni sehemu salama kwake yeye mwenyewe na ni sehemu salama ya kukinga watu wengine. La mwisho kabisa, labda mwandishi wa habari, mimi niseme tu niendelee kushukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara imeendelea kutuelekeza na kusimamia, na inatusimamia kiuhalisia kusimamia zoezi hili la magonjwa haya ya mlipuko. Hapa leo tumezungumzia tu ugonjwa wa Mpox. Lakini pia tuna magonjwa mengine ndani ya mkoa wetu wa Mara ambayo ni ya mlipuko. Mpaka sasa tuna halmashauri 3 ambazo zina magonjwa ya kuharisha na kutapika. Niendelee kuchukua wito huu kuendelea kuwatia nguvu na kuwaelekeza kwamba wale ambao hasa halmashauri yetu ya Bunda DC na Rorya na Musoma DC waendelee kuchapa kazi na waendelee kupambana na ugonjwa huu wa kuharisha na kutapika. Kwa hiyo tunaenda vizuri na mkoa uko salama. Kwa hiyo mimi niwatake tu wananchi wa mkoa wa Mara wachape kazi na waendelee kufuata taratibu na kanuni na miongozo ya taratibu za afya.